Gharama kubwa kwa baadhi ya bidhaa mbalimbali imeelezwa kuchangia baadhi ya wananchi hasa wa kipato cha chini kushindwa kumudu mahitaji mbalimbali ikiwemo sukari na kupelekea kutomudu kupata milo mitatu kwa siku. Baadhi ya wakazi hao wa mkoa wa Morogoro wamesema kuwa upatikanaji wa bidhaa ya sukari bado ni changamoto kutokana na kuwepo kwa ujazo wenye gharama kubwa, hivyo baadhi yao kushindwa kununua sukari kwa ajili ya kutumia katika kifungua kinywa asubuhi ikiwemo chai, uji na vinginevyo, na kuviomba viwanda vinavyozalisha bidhaa hiyo kuangalia makundi yote.
Kwa kweli kabla ya hii sukari ya 200 kidogo kulikuwa na changamoto, kwa sababu changamoto inakuja, unakuta sukari ni shilingi 3400, 2400 kilo, ikaja 2400. Sasa 2400 kuipata kwa pamoja inakuwa ni tatizo kidogo. Haya, wakaturahisishia wakasema kuna robo ambao ni shilingi 1200, bado ikawa changamoto. Wakaja wakaanza kupima ile ya kipimo kwa 100 100 au 200 kijiko, lakini hakitoshelezi kwa maana tayari umeshapata sukari ya mtu huyu mmoja.
Ilikuwa kuna ugumu kidogo kutokana sukari robo iko juu na mtu anakuwa hana uwezo wa kununua zile labda za 500, maana kuna zile za 500. Ana uwezo wa kunywa uji ukiwa na sukari, akiachana na ile kwamba hela sukari hana, anakunywa uji na chumvi, wengine wana mix uji, chumvi kidogo, mafuta hivyo. Kwa hiyo kwa kuleta ya 200 ni perfect, kwa sababu hata yule aliyokuwa chini ana uwezo wa kutumia hiyo sukari. Na kuna kitu kimoja kitakuwa mmewaokoa, yani mmetuokoa sasa sisi watu wa chini.
Kwa wananchi wa Tanzania ambao hasa wenye hali ya chini, sukari zinauzwa mpaka kiasi cha shilingi 200. Kwa kweli wameona uhalisia wa hali ya maisha ya binadamu na hali ya uchumi ya sasa. Kweli nipende kuwashukuru sana, na ikiwezekana waendelee kuzalisha zaidi na zaidi ili wananchi wazidi kunufaika na sukari hizi, zinatusaidia sana.
Bei za zamani zilikuwa kubwa mno, unakuta sukari 750 kwa mtu wa chini kama mimi nilikuwa nashindwa, lakini sasa hivi Kilombero Sugar ameturahisishia, 200 yako unaenda sokoni unanunua sukari, maisha.
Kiwango hiki kidogo ambacho kinaenda kumgusa kila Mtanzania hadi mwenye hali ya chini. Kwa kweli kilo ya sukari kwa kilo moja sasa hivi 3,000 kwa Mtanzania, umwambie atoe 3,000 na mamia hapo anunue sukari kilo moja ni ngumu, lakini kwa hii package ya shilingi 200 hata yule mkazi wa kule kwetu kule Ngiresi, Kivesi, Midawe kule anaenda kufikiwa na anakunywa chai kama.
Meneja wa biashara wa kiwanda cha sukari Kilombero Bwana Bruno Danieli na mkurugenzi wa masoko, mauzo pamoja na usambazaji wa kiwanda hicho Fimbo Butara wamesema kuwa changamoto ya gharama ya upatikanaji wa sukari imeanza kutatuliwa kutokana na hali ya uzalishaji wa sukari katika kiwanda hicho kuongezeka na kwamba ilikadiriwa kwa mwaka 2022-2023 kuzalisha tani 120,000 na lengo la kiwanda ikiwa ni kuwafikia watu wa kada zote wakiwemo wananchi wa kipato cha chini.
Lakini hasa hasa au mahususi tukizungumzia katika tukio la leo la uzinduzi wa pakiti ya gramu 50 ambayo inapatikana kwa shilingi 200 tu ya Kitanzania. Hii ni jitihada kubwa ambayo imefanywa na kampuni ya sukari ya Kilombero kuhakikisha kwamba kampuni inafikia wateja wake katika matabaka mbalimbali. Kama tunavyoelewa, taifa letu na taifa lingine lolote au jamii nyingine yote ina watu wenye matabaka ya aina mbalimbali. Kuna watu wa juu, kuna watu wa kati na kuna watu wa chini. Vivyo hivyo, kampuni ya sukari ya Kilombero imeweza pia kuandaa bidhaa yake katika vifungashio ambavyo vinaakisi matabaka hayo. Lakini kampuni ilienda mbali kwa kufanya tafiti za kimasoko, ikaona kwamba bado kuna uhitaji au kuna tabaka ambalo linahitaji kuwa na kifungashio kingine. Lakini sasa kwa mara ya kwanza kabisa kampuni imejitokeza na kuweza kutengeneza ujazo wa gramu 50 ambao huu unagusa ile tabaka la chini kabisa. Yule mtu ambaye anapata shilingi 200 yake anaweza akanywa chai na familia yake angalau kwa ule asubuhi moja. Lakini hii inazidi kutuonyesha kwamba kampuni yetu ya sukari ya Kilombero iko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inawafikia wateja wote bila ubaguzi wowote na kuhakikisha kwamba wanapata bidhaa ambayo inakuwa katika ubora ambao unastahili. Tulifika mahali na kuona kwamba kuna watu katika mitaa fulani fulani, mji fulani, Ambao wenyewe inabidi mtu aende na kikombe cha chai dukani aweze kupimiwa kijiko kimoja pale alipie. Lakini sasa tukaona kwamba sawa, kama kuna tabaka hili basi tuweze kutafuta kifungashio ambacho kitakuwa kizuri, kitakuwa kimezingatia usafi, ubora na hata afya ya mlaji wetu wa mwisho, ndio tukatengeneza kipakiti kama hichi.
Hii imetokana na sababu ambazo zinaonekana katika soko. Tunataka kuhakikishia Watanzania wote kwamba sukari ya Bwana Sukari inaweza kutumiwa na Mtanzania yeyote katika hali yoyote. Watanzania wote watafaidika na sukari hii, na kama wengi ambavyo mnafahamu, tunajua mahitaji ya sukari yenye paketi ndogo kama hii ni makubwa sana hapa nchini, lakini wengi mnafahamu kwa sasa kiwanda cha Kilombero kinafanya upanuzi mkubwa sana. Tunakwenda kuongeza uzalishaji mara mbili ya kitu ambacho tunakifanya hivi sasa. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na shaka, sukari hizi zitafika popote pale walipo na hakuna mtu atashindwa kunywa chai kwa sababu amekosa sukari.
Kiwanda cha sukari Kilombero ni moja kati ya viwanda vinavyozalisha sukari nchini na tegemezi kwa wananchi wengi. Hivi majina yangu ni Musa Matias.